Kikao cha Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanza leo jijini Dar es Salaam na kuwathibitisha makada waliohamia chama hicho akiwemo Bwana Mabere Marando na Profesa Abdalla Safari kuwa wajumbe wa baraza hilo. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Akifungua baraza hilo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe ameainisha changamoto za kipropaganda zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa dhidi ya chama hicho kufuatia maandamano yake kuungwa mkono na wananchi wengi kuwa zinatokana na ukweli na msimamo wa chama na dhamira yake katika kutetea maslahi ya taifa na kuwataka kuendelea na msimamo huo.
Kila kiongozi na kila mwanachama ajue wajibu huo, kwa sababu tunachokivuna leo ni kazi iliyofanywa na watu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali kwa muda mrefu. Ni kilio cha taifa, ni tumaini la taifa. Tumeruka kiunzi cha ukabila, tumeruka kiunzi cha ukanda, wenzetu nao hawalali. Chama cha Mapinduzi kina kitengo rasmi kinachoitwa kitengo cha propaganda, kwamba tuwarushie. Hatutafanya misingi yetu ya siasa kwa minajili ya udini. Lakini hoja hii dhaifu itapitwa, tuna wakati.
Kuhusu mchakato wa katiba mpya, Mheshimiwa Mbowe pamoja na kumpongeza katibu mkuu wake Dr. Wilbrod Slaa ambaye amemtaja kama kiongozi wa mapambano dhidi ya rushwa na ukandamizaji wa haki za wanyonge, amewataka wabunge na madiwani wa chama hicho kuwa pamoja na uchache wao wasimame kidete kutimiza wajibu wao kwa kutetea maslahi na haki za Watanzania kwa hoja katika halmashauri, majiji pamoja na bunge.
Kama chama tumekuwa tuna msingi na msimamo wa kudai haki fulani fulani, na tulidai sisi katiba mpya, na tulifanya hivyo tukijua kwamba katiba ndio roho ya taifa, katiba ndiyo nyaraka inayoweza kuturudishia uzalendo uliopotea katika taifa hili, katiba ndio nyaraka muhimu inayoweka msingi wa haki, na katiba inaweza kuleta amani ya haki na amani ya kweli katika taifa.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.